Na tungependa tu ningependa nitoe maneno fulani kidogo kidogo, kwa sababu hii nchi haijaanza kwenda vibaya saa hii.
Hiyo natuma kama document.
Acha nitumie kizungu kidogo. Yes. This country has never really been liberated. We are still colonized. We are colonized both by the white people and by the black government that is leading us. This problem transcends William Ruto. He is just one cog. He is just one cog in a big machine, in a big system that is deliberately and that has deliberately killed, maimed, silenced, and mauled those that have different opinions from those that are in power. This is not new. It is not new. As painful as Albert Ojwang's death is, this is not new. Personally, kifo ya Albert Ojwang imeniuma sana sana. Tumekuwa kwa mochari, tumeona Ojwang. Tumeweka maandamano kila mahali, but I have to be clear in my mind that this is not the first time the government is killing dissenters and critics. Not the first time. I want to take you down memory lane. The Kenyatta administration killed Pio Gama Pinto in 1965. It killed Tom Mboya in 1969. That same government killed J.M. Kariuki in 1971. The Moi regime killed Dr. Robert Ouko and so many other Kenyans. Those that were alive those days remember the Gala Massacre, Wagalla Massacre. This has gone on for far too long. The police and the government of the day is running on a script that was written before the independence of this country. This script of targeting critics and those that are opposed to government was written by the white colonialists, because the whites were targeting the Kenya Land and Freedom Army members, Akina Dedan Kimathi, General Waruhiu Itote, Field Marshal Muthoni, and all the gallant soldiers who fought for the independence of this country. The police was used by the white colonialists to kill and to silence the Mau Mau freedom fighters. That very police system runs to this very day. It has never been reformed and it needs a lot of fixing. There is everything wrong with the police force today. The training is wrong. The identification is wrong. The culture is wrong. The attitude is wrong. Everything is wrong with the police force because it is operating with a playbook written before 1963. The Kibaki government still had notable assassinations. George Saitoti died during the Kibaki regime, and so many other brilliant Kenyans. During the Uhuru Kenyatta regime, that government murdered Chris Msando. They actually tortured him before they murdered him. That was a very high profile case. During the Kenyatta regime, I mean during the Uhuru regime, you will forgive me for conflating Uhuru and Kenyatta. To me, they are one and the same. The son and the father are as bad. During the Uhuru Kenyatta regime, so many youths were killed and dumped at River Yala for being vocal critics of the Uhuru administration. Mimi naonaga mkibembeleza Uhuru sana, mkimpaka mafuta sana, as if he was an angel. Ile kitu Uhuru alijua ni kucheza na akili za watu. He was smart as an emotionally, he was an emotionally intelligent man. But he was no better. He was a thief and a murderer just like these other ones. During the Ruto regime, oh, before I forget, during the Uhuru regime, that same government and this barbaric police force killed Baby Pendo. That baby deserved to live like we are all here today. The Ruto administration has already killed more than 400 Kenyans in 2 years. This regime Murdered 62 Kenyans in cold blood. Those that were brave enough to occupy parliament and to tell these MPs that enough is enough. We have taken your nonsense for far too long. Let us not forget this history, because when we are trying to solve a problem, we must get to the root cause. Our problem has not started now. This police force has not suddenly become bad right now. Governance in this country has not suddenly become bad because Ruto is president. It has been so, but you have been blind all along. We have a president who is using a manual that was written before he came to power. And they have weaponized the police force. Na sio Ruto peke yake, including your MPs and senators. Leo hii Sakaja akisema polisi wakuja hapa wavuruge hii mkutano, watakuja na watavuruga. We are going to question that. Mimi nimevurugwa na MPs, nimevurugwa na MCAs kwa sababu wametuma polisi. The police are being weaponized, politicized and misused. And we must talk about this. We must talk about the root cause. Because Langat might be guilty in this, but he's not the only one to blame. Your useless MPs and your useless senators are misusing the police force. They are as useless as any other leader in this country. We need to reform both the police force as well as the constitutional law regarding the police force. And we need to take home all these MPs and senators. They are a bunch of useless people. Watu wanafiki na wakora sana. When 62 Gen Zs were shot in cold blood, these stupid MPs did not organize a special sitting to discuss that massacre. But today they are pretending that they can organize as many special sittings as possible to discuss the death of Albert Ojwang. Nyinyi MPs wajinga, nyinyi msituzoee. Msituone nyinyi, msituone sisi ni wajinga. Kwa sababu sisi tumetokea kuandamana kifo ya Albert Ojwang because it has gotten nationwide traction and nationwide audience. Ndio mnataka leo mkuje ku clout chase na kifo ya Albert Ojwang. Ati sasa leo mnajifanya you care. When Rex Masai was killed, he was the first Gen Z to be killed on a public, I think in public. There was no special sitting for Rex Masai. When Denzel Omondi was killed and found floating on a dam, there wasn't a special sitting. When Eric Shieni was killed, there wasn't a special sitting. When Brian Odhiambo was killed by the KWS in Nakuru, there wasn't a special sitting. Why now? Do not fool us, you stupid MPs. We are tired of you. Na tutawapeleka nyumbani. Na sio lazima hata hiyo 2027 mfike. We are very tired and we are very angry. And you will not convince us that you are any better. Ati sasa leo hii muko na time ya kukaa parliament for 36 hours, hata mkitaka one week. Kwa sababu Albert Omondi amesikizwa na Wakenya na kifo yake imezua vuguvugu. Kama hatungetokea kuandamana kuhusu kifo Albert Ojwang, ingechukuliwa kama kifo ingine ya kawaida. There wouldn't be a special sitting na hakuna mtu angefuatilia. Sisi kama Gen Z tumesema hiyo upumbavu ya hawa ma MPs na senators lazima ikome. Hamtatubeba hivyo. Any death, any life lost is a life too many. Any life in Kenya is as important as the other. As important as the other. Tunataka kuona special sitting kuanzia leo kwenda mbele. For any Kenyan who dies. Nasikia Kanjo ameua mtu hapa Nairobi leo. We need a special sitting for that.
Sakaja.
Nawaambia tena, you useless MPs, we need a special sitting for that. Hawa goons hao mnaita city council hawa. Hawa tunawajua. Ukikataa kutoa hongo wanakupiga marungu. Hawa tunawajua. Ukiwekwa kwa hiyo gari yao utoki kama hujatoa pesa. Tunawajua.
William Okolini.
Hiyo ujinga lazima ikome. You useless MPs, mnajifanya mnapenda Kenya hii. Nataka mpeleke motion ya kuimpeach William Ruto ndio tuwaamini, tujue mnapenda Kenya hii. Huyo Gachagua mwizi na mjinga pia asituzoee. Anatuambia one term. Kwa nini ikuwe one term? Sisi tungoje hadi 2027 ndio tukufe sisi wote? Tungoje hadi 2027 ndio tuibiwe pesa yote hii Kenya? Kwa nini tungoje 2027? Kwa nini ikuwe one term? Mbona isikuwe half term? Gachagua ako na MPs, Kalonzo ako na MPs, Ambao wanaweza peleka motion ya kuimpeach Ruto, lakini no one is talking about it. Those stupid people you call as opposition leaders wanasimama kila mahali kusema one term, yaani kuambia nyinyi mngoje 2027 wakati tunauliwa na tunaibiwa. Hamuoni hiyo kuwa upumbavu? Kuanzia leo nisisikie mtu akisema hi cousins. Hi cousins ni slogan ya ujinga. Leo hii ndio Gachagua amejua nyinyi ni cousins. Hakuwa anajua nyinyi ni cousins. Mtu yoyote anakuambia ngoja 2027 for better governance and for justice, kwa vitu tunaweza fanya saa hii, ni mtu mpumbavu, mpumbavu sana. One term ni ujinga. It is pure nonsense. If these people care about this country, I am challenging them today officially as James Mulamba. Kalonzo, wewe peleka motion ya impeachment pale parliament, uko na MPs.
Kalonzo.
Wewe Gachagua, wewe mtu wa kushinda mdomo mingi hapa, peleka impeachment motion, uko na governors, I mean uko na senators na MPs wengi sana. Wewe Wamalwa usituzoee, uko na MPs wengi, tuma hata huyo Salasya apeleke impeachment motion.
Ndio.
Msikuja hapa kutuzoea jameni. Hiyo siasa yenu ya upuzi tumeionea mbali.
Ambia Mudavadi.
Ati hamwezi toa Ruto, hamwezi peleka impeachment motion, lakini ya Gachagua mnapitisha haraka haraka. Nyinyi wajinga nyinyi ndio mliweka hiyo finance bill ya 2024. Mlipitisha hiyo finance bill. Mlisema yes na sisi tulikataa. Mlipitisha after tumekataa. Yaani sisi tuko hapo nje ya parliament tunaandamana, lakini nyinyi wapumbavu mna vote yes. Mmetuchosha nyinyi. Na nyinyi MPs msidhani tunaachana na nyinyi. Uzuri tuko na IEBC saa hii. Tunaenda kupeleka hawa wapumbavu nyumbani. We are going to recall you. Enough is enough bana. I will take it for this country.
Haki ya.
Kama mtanikujia kwa sababu ya kusema ukweli, so be it bana. Mmetuchosha. We do not have representation in this country. In fact, the Gen Zs are better representatives than hao wakora wako hapo bunge. Wote ni wapuzi. Yaani sasa leo hii watu wa UDA, watu wa ODM, watu wa Wiper, watu wa DCP, watu wa Jubilee wameungana kukula pesa ya serikali. Kama sio pesa ya Ruto wanakula, basi mbona wasimtoe?
Eh.
Nyinyi msituchoshe bana. Na nikimalizia, jana sisi tumetokea hapa street tumekataa hiyo budget ya Mbadi. Budget ambayo imeongezea pesa kwa security, ndio ipee NIS pesa ya kututrack, ipee DCI pesa ya kutusumbua Kenya hii, na ipeane pesa ya risasi na pesa ya tear gas. Kwanza nani alisema watu wakiandamana lazima wapigwe tear gas? Nani alisema? Watu wakiandamana hamwezi waambia watoke maandamano kama imeingia vurugu. Peaceful protesters mnawauliza nini? Watu hawana vurugu, hawana mawe, hawana rungu, wanapigwa tear gas ya nini? Hiyo upuzi lazima ikome. Nimewaambia hii police force tuko nayo inatumia Mwakenya, inatumia syllabus iliandikwa na mkoloni, na hiyo lazima tubadilishe. Hiyo training pale Kiganjo lazima tubadilishe, kwa sababu askari wetu wengi si wabaya, training wanapewa ndio mbaya. Askari wengi wetu ni baba zetu, ni mama zetu, ni anti zetu. Training wanapewa ni ndio mbaya. Makosa iko hapo, wanaingia wanapewa training mbaya Kiganjo, wanatokea huku nje wanafunzwa culture mbaya. Yaani leo hii ukiniambia nikutajie polisi hana kiburi, sijui. Ukiniambia nikutajie polisi ambaye misuse power yake, siwezi kuambia. Iwezi kuwa hawa watu wakati kabla wakuwe polisi hawakuwa wabaya, lakini wakikuwa polisi wanatugeuka. Shida iko wapi? Hapo kwa training hapo. We must reform that police force. We must change it. We have seen better police service in other countries. It must work for this country. Kwa nchi zingine, polisi anakuomba ruhusa ndio akushike. Anakusomea mashtaka ndio akushike. Kenya hii polisi wanajiona miungu kwa sababu ya training mbaya wamepewa. Lazima tubadilishe namna hiyo, kwa sababu ni wanadamu kama sisi, ni Wakenya kama sisi, na pia ni wazalendo kama sisi. Tunawaambia wakatae illegal orders kutoka wakubwa wao, na tunawaambia hata hiyo training mbaya watoe kwa kichwa. You police officers, mnaweza make a conscious decision to live by the constitution and to protect the people. You have that choice. Please make that choice for us. Please make that choice. Let us change this country. Let us reform this country. All of us united as Kenyans. Haya.
Mulamwa mwenyewe.